Ukiaona ya Firauni utakumbuka ya Samson and Delilah. Unaona? Ukikumbuka ya Samson and Delilah utayashangaa sana ya David and Goliath. Na hapo ndipo ambapo utakumbuka Enoko. Haya, alright. Wakati huo huo Akagudani alikuja akaleta hapa basi juice. Kuleta juice akaleta nini? Straw mbili. Juu ya Akagudani nadhani ati sasa huyu ni boyfriend na girlfriend. Wewe shika ukunywe. Mimi ni jambaz. Punde si punde Vidyut Jammwal akampigia mawasiliano.
இங்க இருக்க.
Wewe Vavarai, mtoto ya wenyewe rudisha bwana. Already magaidi wetu wamewachiliwa na commissioner anasema mtoto wake awachiliwe haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo tafadhali rudisha mtoto wa wenyewe. Okay. Rajubai hatakagi kubishana na Vidyut Jammwal. Kwa hivyo alimwambia ni sawa sawa Vare, kama hivyo ndivyo ambavyo unataka, wacha nifanye exactly venye ambavyo baishi wewe unataka. Mardari, tuongoja movie ishe. Guy. Hakuna, twende hata huko umelipa dhobi. Haya, alright. Jamaa wetu alikuja basi Rasha Kapara akamrudisha Manzi, na yeye hakuwa na ugomvi, alitaka tu commissioner waachane na shughuli zao. Manzi akarudishwa na ikawa ndivyo hivyo, na Manzi akawa amerudi wakati doa imeharibika. Siku baada ya siku, baada ya siku mbili tatu hivi, wakati mmoja Manzi alikuwa kanisani, akaona jamaa wetu akipita, akamfuata. We, naelewa huyu ni mtu alikuwa amemteka nyara Rajubai. Goja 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 goja, we simama tuone ni nini. Manzi akamwambia nimekuja kukushukuru juu wakati ulinipeleka kuona movie kule kwa Dhobe, imagine nilipata wenye harusi wameenda, mpaka bwana harusi amekasirika ameenda. Kwa hivyo nimekuja kukuambia asanti kwa kuniteka nyara na kunipeleka movie, kwa sababu hiyo harusi haikutendeka. Jipake hiyo, hiyo ni kukuambia shukran, asanti, bye. Haya, jamaa yetu akashindwa huyu. Yaani mimi nilimteka nyara na yeye anafurahishwa na kile kitendo. Walala yaye.
இருக்கு.
Siku nenda sikurudi.
நம்மள போடணும்.
Baada ya siku 2 3 4 5 tena commissioner alianza kudai atawashika. Kwa nini?
எந்த சம்பந்தமும்.
Commissioner anasema ati tumeta sasa hii ni kitu baada ya wiki 2 3 hivi. Hassan akasema commissioner anadai mmeteka nyara mtoto wake tena. Ai, jamaa wetu akasense pale Manzi anaweza kuwa juu. Yeye tu ndiye anajua kuwa Manzi hawasikizani na babake.
Hello.
Kumbe Manzi ako college anaambia jamaa fulani ajifanye Rajubai.
நல்லா கேட்டுக்கோங்க, உங்க பொண்ணு இப்ப எங்க கஸ்டடியில தான் இருக்கு.
Mimi naitwa Rajubai na nimeteka nyara mtoto wako. Kwenda wewe, sio hivyo. Ni ujifanye jambaz, uongee kijambaz ili aamini ni Rajubai ameniteka nyara. Juu anataka niolewe na mtu mwingine na mimi simtaki. Na unaona huyu ni college mate, ni mtu wanasoma college moja na huyu Manze. Sasa Manze akamwambia nataka uongee namna hii. Sasa sikiza Manze.
Commissioner sir, Raju bhai.
Wewe commissioner, mimi naitwa Rajubai na mtoto wako nimemteka nyara na umuoni kwa wiki moja mzima. Hivyo ndivyo nataka useme. Ah, okay. Haya, sawa twende. Lakini kidogo hivi. Commissioner, mimi naitwa Rajuba, we, ndio huyu Rajubai mwenyewe. Ndio huyu. Oh. Mnatumia jina langu vibaya eh? Mnafanya commissioner nadhani ni mimi nimekuteka nyara nema. Pana ameniletea bwana mwingine na mimi sitaki kuolewa. Mimi sitaki kuolewa na hicho kimutu. Eh? Imagine sasa mimi naabua niolewe na kwenda nyamaza. Sasa alichukua Manze mbio mbio akampeleka hadi kwa commissioner Ashok, jamaa wetu Rajubai. Akaambia commissioner Ashok, wacha nikuambie, ndio huyo mtoto wako, na akipotea tena usitulaumu, lakini wacha nikuambie, ndio huyo mtoto. Wewe uko wapi? Unajificha nini? Kuja hapa, mtoto wako ndiye huyu. Wewe nitautandika na utoe kitu kidogo. Tafadhali wacha kulazimisha mtoto wako aolewe na mtu hataki. Si muache ajichagulie mtu, otherwise muongee na yeye na msikizane. Ni mtoto wako, acha kumtreat kama venye una treat mahabusu ni una treat mtoto wako, ndio anatoroka. Imagine nimemteka nyara na anaenjoy kutekwa nyara na mtu kama mimi. Si ujiulize ni nini humpati? Mpe chenye ambacho anataka, wacha ajichagulie mwenye anataka, na akipotea tena usiniulize. This time anatafuta mtu wa kumteka nyara ili afurahi na atuwe ni babake. Samantha, hebu toa kitu kidogo haraka. Toa.
Kitu kidogo haraka. Na ni babake. Haya. Baada ya wiki mbili tatu nne, sasa manze tena alikuja kutafuta jamaa wetu. Akimuona anakuja mbio mbio. We, nimekuja kuambia asanti. Asante tena ya nini? Wewe na ndokejelile thengio nyingi muno. Umeniambia asante mingi sana. Lakini manze akamwambia nimekuja kuambia asanti kwa sababu wakati uliambia babangu afikirie na wacha kunilazimisha niolewe na mtu mwingine, alikubali. Na sasa amenipatia nafasi nitafute mtu mwenye napenda.
டென்ஷனா இருக்கு.
Sasa ninatafuta mtu mwenye ninapenda na nikipata mtu mwenye ninapenda nitaolewa na yeye. Sasa hebu nipe advice, nitapataje mtu mwenye ninapenda? Ufanye aje? Wakati miguu yako itaacha kutetemeka, miguu yako ikiacha kutetemeka, utaweza kuchagua mtu mwenye unapenda juu miguu yako inatetemeka. Manzi akashindwa. Sasa kupenda mtu na miguu zimekujania wapi? Alala. Yaye. Kumbe sasa manzi, nikwambie tu mapema mapema, ndugu wapenzi watazamaji, kumbe manzi alishamnoki jamaa wetu. Na sasa kwanza ile design ya ujambaz ndi inafanya huyu manzi amnoki mara 16. Ile sasa ujambaz mpaka magaidi wa jamaa wetu Rajubai waikuja kuchungulia, wanapata manzi ako area. Kwanza manzi akiona sasa Rajubai venye anafanyia magaidi wenye wanabishana na yeye anawaua, hiyo inamfanya amnoki mara mbili. Kai, huyu mtu ni jambazi. Anaambia mwenzake hiyo ndio kitu ambacho nimenoki. Na ndio watazamaji nawaambiaga, mamanzi wananokiaga mtu nini? Vitu tofauti tofauti. Unaona? For example mimi watu wengi wanaulizaga DJ Afro, Shakira alikunoki namna gani? Mimi nilionaga Shakira, nilitoka tu Makagari nikagogeza kwa meza, pap, Shakira huyo akaninoki. Unaona? Sasa huyu dem amenoki huyu jamaa wetu je ujambaz. Juu tu ya ujambaz. Hata huyu nani, watu wananokiwa tofauti tofauti. Mtu kama nani huyu Gasathi wa Thuo, kuna demu alimnoki tu juu ya masikio. Kuona tu venye ametoa uchafu mingi kwa masikio, akamnoki mara moja.
எனக்கு
Sasa manze alikuja kuambia jamaa wetu live, mimi nimekunoki. What?
நிதானமா தான் இருக்கேன்.
Nimeshajua ni nani ninapenda na sasa miguu yangu itetemeki. Ni wewe. Umenipendea nini? Manze akamwambia nimekupendea ujambazi. Koragoroka.
உன்னை பார்த்ததுல இருந்து.
Kutoka wakati nilikuona ndio niligoroka, na nimegorokiwa na mapenzi yako, na nimekupenda juu ya ujambazi wako. Na manzi akampenda. Kwa hivyo watazamaji, nawaambia tu kweli, mamaza wapendiagi watu ati gari kubwa, ati pesa, hakuna kitu tu fane fane na umependwa. Unaona watu wanapendagwa fane fane. Hata mtu kama huyu Jeff Kuria, demu yake alimpendea kitu fane sana, mkonyo. Unaona? Ati Jeff Kuria ameenda kufanya mazoezi akaonesha demu mkonyo. Jeff Kuria akapenda, demu akapenda Jeff Kuria juu tu ya nini ya mkonyo. Mkonyo, imagine mkonyo onyo kitovu. Mdemu anapediaga watu vitu tofauti tofauti. Kitu tofauti tofauti tu unasukia umependwa. Hata huu demu ya Dhobe alimpendea tu kenguru. Aliangalia akaona Dhobe hana meno moja, akapenda hiyo kenguru. Yaani watu wanapendeagwa kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Unaona? Hata nani mtu kama Mseia, demu yake alimpendea tu kuwa ako na dhudo karibu na jicho. Dhudo tu kuwa tu na pimpo kwa karibu na jicho na akapendwa tu. Yaani mademu wanapediaga watu vitu tofauti tofauti sana. Unaona? Vitu tofauti tofauti sana. Hata huyu nani, huyu Charimoya, huyu nani wa Monyota, kuna kademu kama mpenda sana kwa sababu ati alinyaba unyabo inzi zikatoroka juu tu ya kunyaba. So mademu anaweza kukupendea kitu tofauti tofauti. Sasa jamaa wetu amependewa ujambazi na manzi amemnoki na amempenda na penzi lake lote liko kwa jamaa wetu. Kwa hivyo mabesti wake jamaa wetu huyu hapa basi Rajubai